Njia ya neno, njia ya maono. Ana njia nyingi za kusema na wanadamu kulingana na wanadamu wake mwenyewe alivyo navyo. Anajua huyu nikiongea na lugha hii atanielewa, hii na hii. Sasa wewe kama Mungu aongee na wewe kwa njia ya ndoto, useme ah, ndoto gani? Ah, wewe nyamaza kimya. Mwenzako naye ndio njia yake Mungu anayesema naye. Au akasema nimemuona, akasema maono gani? Wewe kwa vile unakula ugali moja kwa moja, hata maono ya juu unaanza kupima. Na mtu mmoja, maono gani hayo? Mimi sijaifanya maono gani? Nikamwangalia za huyu ugali huyu hajui Mungu. Mungu anasema na mtu kwa njia nyingi kulingana na alivyo yeye na yule mtu. Sasa Mungu akisema wewe na maono, wewe akuonyeshe maono wewe mwenyewe ulivyo, huna wakati hata na Mungu, huna hata nafasi ya kutulia. Sana sana utaona tu maono ya mapanya yanapita. Sasa utajuaje mambo kwamba kuna Mungu wake anaonyesha watu vitu? Haleluya. Basi nikaota. Nikamwota yule mama kaja akanipa kitu chakula, nilipokula pale pale mama ameondoka, tumbo likaanza kunikata, tumbo linanikata kwenye ndoto, nasikia tumbo linanikata, nikaanza kuendesha mpaka nikaanza kuendesha damu, damu nyekundu inatoka, damu, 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 mwingine nikaanza kutapika. Kwa hiyo nikaanza kutapika damu, kunaendesha damu. Mwisho nikajiona nimechoka kule kwenye ndoto, nikasema sasa Mungu wewe ndio unajua kama ni safari imefika, na ikabidhi roho yangu kwako. Nikaanza kwenye ndoto nasema roho yangu naikabidhi kwako Mungu. Kama ni safari imefika, lakini kama sio safari nikumbuke nitakutumikia. Nikasema hivyo kwenye ndoto. Si nikashtuka, kushtuka mpaka na hema niko oh. Kumbe sio mimi nilikuwa natapika. Kumbe sio mimi jamani. Nikaanza kushangaa. Nikatulia, nikaomba Mungu, nikatulia. Nikasema ngoja nitulie, nimsikilize Mungu. Maana yake nini hii ndoto? Na yule mtu Mungu aliyenionyesha mbona sivyo alivyo? Yule mtu haitafanikiwa. Haleluya, haleluya. Vitu ambavyo Mungu anakuwa amesema na mimi ili akiviona aseme kweli mama Mungu alisema na wewe. Nikamwambia mwanangu, njoo nikwambie. Leo nimeota mama fulani anataka kuniua. Kweli? Nikasema eh, tena amenipa chakula nimekula, nimetapika damu mpaka naanza kuona nakata roho kwenye ndoto. Watu wa Mungu tuokoke, tufike mahali tuwe watakatifu mpaka hivi vichwa vitumiwe na Mungu peke yake. Akasema mama, tutaaminije? Nikasema hivi, mimi na wewe tumwekee Mungu ishara. Mimi na wewe tumwekee Mungu ishara. Leo si Jumapili, eh. Huwa kila Jumapili yeye huwa tumwekee Mungu ishara hii. Huko hapo mwanangu akasema ndio. Leo kwa mkamate aabudu mpaka mwisho. Akasema sawa. Nikasema la pili, leo hii si Jumapili, akanyage nyumbani. Ukimuona amekanyaga nyumbani, huyo ndio mtesi. Ndio maana Yesu akamwambia atakayetovya na mimi tonge, huyo ndiye. Ishara ni nzuri na Mungu anathibitika kwa ishara. Gideon naye alifanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nikaongea na yule binti tukamaliza. Tumemaliza. Ilikuwa Jumapili, tukajiandaa ibadani, baba akawa yupo. Ibada zote nikazisimamia. Nikasimama kuhubiri, nimehubiri, nikamaliza. Nikaita wanaotaka kuombewa, wakaja wakaombewa. Nikamaliza, nikafunga ibada na yeye yupo. Tukasalimiana na yeye. Mimi nilipotoka nikapita zangu nikacha nasalimiana mimi nyumbani. Nimefika nyumbani nimekaa nimetulia, nasema asante Bwana Yesu, ulikuwa pamoja nasi katika ibada. Nasikia mtu, "Hodi mama." Nikasema kaambia yeye, wewe ndio ujenge. Sasa yule binti yangu anasikia mama mwambia jenga bana, unafikiri anawazaje? Anaumia. Nikasema yeye ndio ujenge, tukatoka naye nje. Nikamwambia unaona haya mabanda yangu sasa wewe ongeza hapo. Basi mama kesho naita mafuta. Yaani mradi isiondoke mpaka nikisha nitapata gari mbili, utajiri, manguruwe, mafuta na saga nini. Kaambia sana tu juhudi zako. Akaonyesha, nikamwonyeshea eneo la kujenga. Kesho yake kweli ameleta mafundi, ameleta na mabati, banda inaanza kujenga. Binti yangu akasema, mama, hivi ndoto umeota wewe, ishara tumemwekea Mungu amefanya, leo unamuhusu. Nikasema hayanihusu. Biblia inasema Yesu ni Bwana wa vita. Sijawahi kumsaidia vita Yesu, na siwezi kumsaidia vita kwa sababu siwezi. Hii vita ni ya Bwana, wewe usiogope. Ila akatujulisha tu, lakini yeye ndo anaweza. Haleluya. Basi nakwambia akaanza kujenga, tukakaa. Nataka nikwambie.
Wale wanyama wa kufuga ndio bomu wanaenda kulilipua. Mimi nikasahau. Siku moja nilikuwa nasafiri naenda mahali fulani, niko stendi, akaja, "Hey, mama yangu, haleluya. Oh mama yangu jamani, Bwana asifiwe." Nikasema amina. "Hey, mama naenda wapi?" Nikasema naenda vijijini. Unasubiri gari? Eh. Haya mama. Kumbe mimi nadhania amezunguka naye kaenda kuchoma mishikaki. Kaenda kuchoma mishikaki, kavingirishiwa, anakuja na mishikaki. Mimi nimeshasahau kwamba huyu mtu niliota ananilipua. Bwana Yesu asifiwe. Akaja na mishikaki. Karibu mamangu tule, mamangu tule, nimekuona nikakuonea huruma. Hebu karibu tule. Nikasema haya, vimshikaki navyo si unajuaga vinanukiana. Bwana Yesu asifiwe. Yeye kaanza anakula na mimi nikachukua cha kwanza nikala nikameza. Nimeshika cha pili tu. Roho Mtakatifu akaniambia, mwanangu umesahau. Nikasema leo gari lile pale, nikakimbia, alafu ilikuwa sio lenyewe. Nikakimbia gari lile, kumbe nimeshindiliwa na Mungu na kile kimshikaki nikaenda tupia huko. Kwa hiyo nikawa nimemeza tu hichi. Mama gari lile pale. Ilikuwa tu lori lingine, ila nitamkwepaje huyu na tumeshaanza kula naye. Roho Mtakatifu akanipa hekima, bwana gari lile, ngoja nikimbie, naona ndo lenyewe. Kufika kule sio lenyewe, nikaenda kusimamia stendi ya mbele. Kaenda wewe hicho. Yale yale yakatokea. Niliumwa mpaka nikalazwa hospitalini, lakini Yesu aliniponya. Haleluya. Yesu aliniponya. Na nilipopona, maana nilipoanza kuugua vile, nikasema Mungu nini? Na ni mpaka ilifika mahali Mungu ananiambia omba maombi mawili tu. Sasa unaondoka. Nilikuwa naona hali ya kuondoka, ya kwenda mbinguni inakuja, ya kwenda mbinguni. Unaondoka. Nikasema Mungu, kama umeruhusu niondoke, haijalishi kwa mtindo upi, Mungu kama umeruhusu nitaondoka. Lakini kama hujaruhusu siwezi kuondoka. Mungu akaniambia mimi ndio sijaruhusu, lakini omba maneno mawili basi yenye thamani. Kaambia basi Mungu nitakutumikia, nitakuwa nahubiri naenda huko na huko. Kaniambia hapo umesema. Bwana akaniponya. Haleluya. Na nilipopona nikamwambia sasa Mungu, nasema kitu kimoja. Huyu mtu aliyefanya hivi, kwa sababu yupo, ashukuriwe Mungu wa mbinguni amerusha kwangu ili kombora ambaye nina wewe Mungu nimekushikilia vizuri. Je, akirusha kwa mtu asiyekushikilia wewe vizuri, si anaondoka? Huyu Mungu mtu mbaya na umemweka hapa. Sasa mawili, kama hawezi kuhama zekufa yeye, kama hawezi, yani Mungu simtaki, simtaki. Binti yangu mmoja akamwambia, yule binti yangu akamwambia sasa huyu anaondoka, kumbe ndio mchezo alionao huyu, sasa anaondoka. Akasema mama wewe umeshamruhusu mpaka kajenga na mabanda haya, mabanda akatujengea, mimi nitakuja kuweka ng'ombe. Wakati huo ng'ombe sina na nakiri kwa imani. Haya mabanda mimi nitakuja ku ng'ombe naweka. Hakumaliza hata baada ya mimi kupona hata wiki mbili ya kumaliza. Sijui ilitokea nini, ikatokea nini, akahama, hayupo mpaka leo. Yale mabanda akaniachia, atanidai kwani nilimtuma aje ajenge. Kajenga kwa gharama kubwa akaniachia. Haleluya. Roho ya msamaha ni nzuri, inamfanya Mungu awe karibu na wewe. Na faida ya kuwa karibu na wewe Mungu, utakuwa kwenye usalama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo roho ya msamaha ni ya muhimu sana. Lakini naenda kipengele hichi kinasema hivi: ukishindwa kusamehe kuna watesi watakao kupata. Unaposhindwa kusamehe kuna maadui watakao kutesa. Wako maadui wanaoletwa na kutokusamehe. Usiposamehe kuna maadui watatumwa kwako, wanakuja kutesa. Kutokusamehe kunasababisha watesi. 21, wengi wanakufa mapema kwa sababu ya uchungu. Uchungu hupunguza miaka, uchungu husababisha magonjwa. Uchungu, usiruhusu uchungu ndani ya moyo wako, lakini unaweza ukasema siruhusu, lakini hujamsamehe mtu. Ili uchungu asikae, samehe. Achilia watu wanakufanyia wewe, achilia, usiweke uchungu. Naomba uliyepata usomee Ayubu 21 mstari wa 25. Mwingine hufa katika uchungu hata asionje mema kamwe. Uchungu ni mbaya, nao unasababishwa na kuto kusamehe. Huyo ndo mtesaji wa kwanza. Lakini mtesaji wa pili wako wanne. Wa pili chuki, anaitwa chuki kwa sababu umeshindwa kusamehe. Sasa umeingiza chuki kwa ajili ya yule mtu aliyekosea. Umeingiza chuki kwa ajili ya yule mtu aliyekukosea, sijui ni mtoto wako, Sijui ni mume wako, sijui ni mke wako, sijui ni mkamwana, sijui ni nani wako, umeshindwa kumsamehe. Sasa umejenga chuki. Chuki itakutenga na Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 11, ukipata usome.
Nitasoma. Bali yeye amchukiaye ndugu yake ya katika giza, tena anakwenda katika giza, wala hajui aendako, kwa sababu giza limempofusha macho.
Rudia. Rudia tena taratibu.
Bali yeye amchukiaye ndugu yake yu katika giza, tena anakwenda katika giza, wala hajui aendako, kwa sababu giza limepofusha macho.
Sawa. Anasema yeye amchukiaye ndugu yake huyo yuko katika giza, na hiyo giza tena limepofusha na macho. Chuki, unapomchukia ndugu yako ni kweli kakukosea, una sababu zote, lakini hutakiwi kuweka chuki. Kaa ndani ya moyo utakuwa ni mtesi, maana anasababisha hasira inakuwemo, chuki inakuwemo, kwa hiyo unatembea katika giza. Lakini mtesaji wa tatu, bwana hasira, utachukia, baadaye unakuwa na hasira. Hasira yangu hii, utasikia mtu mwingine anasema, wewe akiacha hasira yangu ije, akiacha anafanya kujisifu. Hajanijua, hasira yangu ikija, nimeokoka kweli, lakini hasira yangu ikija, mimi nimeokoka tu, nimejazwa Roho Mtakatifu, lakini hasira yangu kama sifu. Kumbe anajiua, ameshika kisu, anajichoma kwenye koo. Hasira. Hasira inasababisha yote haya, yanasababishwa tu na kutokusamehe. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia msamaha umefunga vitu vikubwa. Msamaha ni siri kubwa. Msamaha ni jambo linalokamilisha siri, yani utakatifu wa mtu, ili aonekane ni mtakatifu, mkamilifu, mwaminifu. Msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Msamaha. Waefeso 4. Soma kitabu cha Waefeso 4 mstari wa 26. Pata soma hapo. Hasira.
Efeso 4
Mstari wa 26.
tasoma. Muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado hamjatoka.
Sawa. Anasema jua lisichwe na hasira hiyo haijatoka. Ni kweli kuna jambo linaweza likaja paa likakupa hasira, lakini control, isikuchukulie muda. Ipe madakika tu kwamba hasira umeingia, sawa. Ni kweli yule kanifanyia hivi kaniumiza, lakini nakupa dakika kama 5 wewe umeacha moyo wangu wewe huru. Haleluya. Anasema jua lisichwe bado ile hasira. Tusome na Mhubiri 7 mstari wa 9. Kitabu cha Mhubiri 7 mstari wa 9. Mhubiri 7 mstari wa 9.
Nao unasema usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Anasema usifanye haraka kukasirika, maana hasira inakaa kifuani kwa mpumbavu. Hasira inakaa kifuani kwa mpumbavu. Kwa hiyo ili hasira isikae au hasira isikae ndani ya moyo wangu, chuki isikae ndani ya moyo wangu, uchungu usikae ndani ya moyo wangu, kitachosababisha mimi niwe salama ni roho ya msamaha. Kwa sababu kutokuwa na roho ya msamaha ndio yanaleta vitu hivi vyote, vinakusanya vinakuja vyote kwa sababu hiyo. Kwa hiyo uchungu, na uchungu huja mara nyingine kwa kukosewa, lakini mara nyingine kwa kupitia mapito fulani. Unaweza kupitia jaribu fulani likawa zito likakupelekea kwenye uchungu. Sasa ule uchungu unabidi ucontrol, lakini Usingizi unakatika, anasifu, anasema, nishakasikia watu wengi wanasema, mimi yani nikiwazaga lile jambo lililonitokeaga lile, usingizi wote unapaa. Mwingine akasema mimi yani na uchungu kiasi kwamba chakula kikitengwa. Mtu mmoja alikuja akaniambia, mama, mimi yani na uchungu kiasi kwamba chakula kikitengwa, yani chakula nakiona kizuri, lakini nikishafikiria lile tatizo. Kwa nini? Umevikubalia vimekaa moyoni, usivikubalie vikae moyoni. Nakumbuka kuna wakati nilipitia pito moja kule kwangu, binti yangu alikuwa anaumwa kama hali mbaya sana. Sasa wakati yuko hali mbaya, nikasikia sauti inaniambia asubuhi, ilikuwa asubuhi sana, ilikuwa asubuhi saa 12, binti yangu akawa na hali mbaya sana. Sasa mimi kulipokucha zile saa 1 nikasikia sauti inaniambia, hebu ambie hao wakoroge haraka uji waishe huyu. Nikamwambia mabinti, hebu korogeni uji haraka ninywe. Wale mabinti nao kulingana na ile tatizo wakawa wazito hata kuingia jikoni, wakiangalia jinsi mwanangu anavyoteseka, wanaona hata yaani hata nguvu sina, niko korogeni uji haraka, ingieni jikoni, kama mtaki naingia mwenyewe. Wakakoroga uji, nikamwambia nipeni bakuli limejaa, nikanywa ule uji. Sasa mama mmoja alikuwa akasema, mama anakunywa uji. Sasa baadaye wakaniuliza, hivi sisi tunajisikia wazito. Mwenyewe aliyezaa tu ile bakaeni anautandika ugali, sina wenyewe wakaanza kula. Bwana Yesu asifiwe. Nao wakapona, wakaanza na wenyewe kula. Nikamwambia jamani, hii tatizo lipo, likae pembeni, na sisi mambo yetu mengine yaendelee, mambo ya kula yaendelee, mambo ya Mungu yaendelee, yasisimamishwe na hili liacheni, litajua lenyewe linakaa mpaka lini, litaondokaje, litajua. Lakini kula tunaendelea, kumtumikia Mungu tunaendelea. Na ikitokea kuna mahali na kuna semina, nachomoka, naondoka, na liacha lilivyo, kwa sababu najua Mungu ni Mungu, hashindwi jambo. Mimi ni mwanadamu. Haleluya. Mimi ni mwanadamu. Kuna mambo mengine wewe mwanadamu hayakuhusu, huyawezi. Unayabebelea yanakuumiza. Mwachie mwenyewe. Haleluya. Kwa hiyo nikawa nakula. Sasa wakati nakula, yule mama akaja siku moja akaniambia, mama, uliniponya. Nikasema kwa nini? Mimi nilikuwa nashindwa kula nikipata matatizo kama ile aina yako uliyopata wewe. Nilikuwa nashindwa kula. Kwa hiyo nilikuwa nakuta mahali vidonda vinauma, nikasema mimi sitapata vidonda kamwe. Kwa sababu hata jaribu likiwa zito wapi, naambia sasa ugali nile. Mungu, tatizo naliona hilo hapo, mimi nautandika ugali. Kama chai tende kazi. Kama juisi zipo zinapigwa. Eti hata juisi yenyewe naona kama chumvi, juisi kama chumvi. Bwana Yesu asifiwe. Hapo hata shetani mwenyewe anajua hapa tumekosa. Maana lengo la shetani kuleta matatizo kwa watu wa Mungu ili yawaumize, yawakoseshe amani, washindwe hata kumtumikia Mungu, wawe na uchungu, magonjwa yazuke. Maana ukishakuwa mgonjwa huwezi kumtumikia Mungu. Sasa unaumwa utamtumikiaje Mungu? Ndio inafika mahali mpaka unakuta mshirika, mimi sifungagi masaa 24. Kwa nini? Na vidonda vya tumbo vilianzaje? Utasikia nilipataka matatizo nilikuwa si nilipigwa na mume wangu, basi nikapata tu pressure. Sasa anacheza hapa mbele sifa, mtu aliyemkosea alichelewa kuja, anatoka kule nyuma anakuja. Alipomwona yule, yani hata sifa ilimshinda, akaenda akarudi kwenye kiti, akaenda akakaa. Kaacha kaniharibia sifa yangu. Mtu anakuharibia sifa yako wewe na Mungu. Uhusiano wako wewe na Mungu hakuna yote wa kuingilia, ila wewe mwenyewe uruhusu shetani aingilie. Bwana Yesu asifiwe. Uhusiano na Mungu sio rahisi mtu kuuingilia kama umeusimamia mwenyewe vizuri kwamba lazima mahusiano yangu na Mungu yako hivi. Eti mtu ametokea basi, hata alikuwa anaimba anafurahi, basi anaanza kuimba hivi. Au labda kuna jaribu nyumbani, sasa kuna jaribu ameliacha nyumbani, labda mgonjwa, sio tatizo gani. Sasa unashangaa mtu anakuja ibadani, hata kama huwa anaruka huku mbele, unashangaa amekaa tu kule nyuma, anaimba tu hivi, anaimba. Baadaye unamuuliza mama Esnati, mbona leo ulikuwa uchangamki? Niliacha jaribu kule nyumbani. Havihusiani jaribu na Mungu, havihusiani.
Nimeyapitia, maana adui lazima anayaletaga ili atupime upendo wetu na Mungu. Nimeyapitia. Yaani kuna wakati mwanangu alikuwa ana shida, anaumwa, mimi namfungia ndani, mimi naenda kanisani. Nikifika kule tukianza sifa, tena nikiona kiongozi wa sifa anafanya uzembe, naenda nyang'anya maiki, naanza ruka mwenyewe, naimba mwenyewe. Bwana, lazima nimtukuze Mungu wangu, maana yeye ni Mungu. Haijalishi na matatizo, haijalishi na shida, yeye ni Mungu. Pamoja na shida ndio, pamoja mtoto anaumwa sana ndio, lakini Mungu wangu ni Mungu tu. Yeye anazidi kuwa Mungu tu. Haleluya! Hata waimbishaji vijana wangu, kwa sababu wanaoimbishaga wanatokaga pale nyumbani, wakijua kuna jaribu zito, wanaanza kukaa makini, leo tutanyang'anywa maiki. Mtu anashika maiki, ametenda, hujui unayemwimbia wewe, toka huko. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mungu anabaki Mungu tu. Mungu anabaki Mungu. Hata ingekuwaje, yeye ni Mungu tu. Endelea kumpa. Mimi nilikuwepo kujihesabia haki. Wale tu wale hawampendi Mungu. Wale hawampendi Mungu. Oh, mimi nawahi ibada kila siku. Mimi ndo muombaji pale kanisani, hata mchungaji wangu ananijua mimi ndo muombaji. Labda kuna mambo yametokea kanisani ya baraka. Hey, jamani, jamani, kuna muujiza fulani umetokea. Niliomba, yaani nilimwambia Mungu, nataka kitu fulani kitokee. Ukiona mtu wa sampuli hiyo, ujue kwamba yaani kujihesabia haki vile vitu vizuri. Na ukitokea mtu akamwambia wewe umeharibu hiki, hapendi kuambiwa hivyo. Yeye anataka kila siku kujihesabia haki. Watu wa namna hiyo sio hawana roho ya msamaha. Mtu mwenye roho ya ile anayekuwa nayo anapenda kusingizia muda. Penda sana kusingizia muda. Yaani akikosea kitu utasikia wenyewe walichelewa kuniambia. Si waliniambia wenyewe, jua limeshatua. Walikosea. Ule muda ulikuwa sio wenyewe, ndio maana yeye anaambiwa kwa nini umefanya hivi? Ule muda ulikuwa sio wenyewe. Kachelewa kuniambia mimi. Tatizo likitokea sema, wangeniambia mimi mapema. Si wenyewe kazi yao kumwamini yu fulani. Si wenyewe kazi yao kuamini hao. Mimi wanachelewa kuniambia, ndio maana ameharibika. Yaani anasingizia singizia muda, anasingizia muda. Roho ya kutokusamehe. Kusingizia muda. Alafu tabia ya nne, kujificha kwenye viwango vya wengine. Kujificha katika viwango vya wengine. Yaani wale wenye viwango vizuri basi na yeye anapenda kujiingiza pale. Japo yeye kiwango chake sio kiko vile. Ya. Hivi hujawahi kuona hata kanisani labda wapambaji mahali wanapamba. Basi mpambaji akapamba vizuri, jamani leo madhabahu imependeza kweli. Hujawahi kuona mwingine naye anasema na mimi hata mimi napambaga. Kumbe hata hajui kitambaa kinawekwaje. Yaani ana vitu vizuri, mtu akisikia jamani kitu fulani leo kimependeza, anasema ngoja na mimi Jumapili lazima nikifanye kile kitu. Halafu ule ujuzi ule kiwango kile hana. Hana. Kuna mtu mmoja akasema, akawa anawaambia wenzake, yaani mimi kwa sababu mchungaji tu hajanipanga. Yaani angenipanga najua kufundisha. Alifundisha wapi? Hajawahi. Lakini anaona naye akaona, anaona naye ana kiwango, anajiona naye ana kiwango naye cha kufanya vitu fulani. Kumbe vile vitu hajawahi kuvifanya na ukuta kipewa atafanya. Hiyo ni tabia ya watu ambao hawana msamaha, kwa sababu ni watu wamekaa kihivyo hivyo. Kwa hiyo unakuta anajiweka kwenye viwango, anapenda kujiweka kwenye viwango vya watu ambao wana viwango vya juu, wakati yeye hayuko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukiwa watu wenye roho ya msamaha, ndani yetu tutakuwa na roho ya unyenyekevu. Tutakuwa na unyenyekevu mbele za Mungu. Tutakuwa na unyenyekevu hata kwa mashemasi wanaokuongoza. Utakuwa mnyenyekevu hata kwa wazee wa kanisa wanaokuongoza. Utakuwa mnyenyekevu hata kwa mtumishi wa Mungu, mchungaji anayekuongoza. Roho ya unyenyekevu inaambatana na roho ya msamaha. Ndio maana Biblia inasema kwamba Yesu akanyenyekea hata mauti ya msalaba. Kwa Bwana Yesu